Uko vizuri, hauna haja ya kujikagua sana.
Alhamdulillah, nashukuru.
Na una kitambi.
Ni kweli kitambi ninacho na wewe una Ujerumani.
Na Ujerumani?
Kwa hiyo unatokea wapi? Mkoa unatokea Singida na Tanga.
Singida na Tanga.
Umechanganya.
Ndio.
Kote kote Tanga wamekaa Wajerumani, wakamkimbiza Bushiri na Bwana Kheri. Alafu Singida sina idea, lakini Wanyaturu ni weupe.
Mimi ni Mnyiramba.
Ni Mnyiramba, ndo hao hao tu. Hilo si ndo kabila la Mheshimiwa Mwigulu, eh? Si ndo hilo? Ndo hilo hilo basi, ndo weupe weupe, mashallah.
Kwa mimi mweupe, kwa hiyo Mjerumani. Kwa hiyo mimi unaitwa Mjerumani sasa hivi eh?
Haujioni? Wewe ni Mjerumani.
Kawaida tu.
Mjerumani.
Kwa hiyo unaitwa Mjerumani sasa hivi.
Tafuta jina la Kijerumani ujite Jenny, labda Jenny Schroeder, Jenny Schmidt, Jenny Muller, Jenny Cruiser, Jenny Kruger, majina ya Kijerumani.
Mmemsikia Gharib Mzinga, mtangazaji kutoka Azam Media. Nimekutana naye hapa, anasema kwamba mimi ni Mjerumani sasa hivi na ikiwezekana niongeze ongeze huko mbele majina yangu. Nianze Jeni. Umetaja mengi bwana, unaweza kuyarudia?
Noma Schmidt. Kuna Kruger, kuna Muller, kuna Cruz. Sio? Hayakutoshi?
Yanatosha eh? Nichagulieni kwa nyinyi ambao mnaangalia Mpenja TV, nichagulieni. Tunaanza na Jeni, alafu anaongezeka hayo ambayo kayataja. Mimi nikitaja kidogo ulimi huu naweza nikajigata, alafu hapa shughuli ikawa imeishia hapa hapa, mambo yakawa ni mabaya. Mimi naitwa Jeni Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo, na ndio maana leo niko na Gharib Mzinga hapa kutoka Azam Media. Tunazungumza michezo tu, ndicho ambacho kimetukutanisha hapa. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini wenye uhakika zaidi. Silent Ocean, Simba wa bahari, wanasafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia nikupe habari njema kwa wale ambao mnapenda kusafiri kutoka Dar kwenda Mbeya, Dar kwenda Mafinga, Dar kwenda Makambako kila siku, basi hutakiwi kujiuliza sana ni usafiri gani utumie, basi tumia Achimwene Safari. Kama hujapanda ndege, basi hakikisha unatumia Achimwene Safari, itakuwa ni sawa kabisa na kama vile ambavyo umepanda ndege, kwa sababu Achimwene Safari ni ndege ya ardhini. Bana, unajua Achimwene?
Achimwene, yani Achimwene ni sijui maana yake, lakini ni jina la kikwetu kwetu fulani hivi. Lina ukwetu kwetu fulani, yani Achimwene. Achimwene jina la kusini.
Kusini eh?
Kusini.
Hata kwa ni kusini na maana gani?
Kwetu kusini, ndo nasema maana yake hata sijui maskini.
Sawa, mimi najua unapenda kusafiri sana Mzinga.
Ni kweli.
Kwa kama unaenda Mbeya, unaenda Makambako, unakwenda Iringa, basi usisite kupanda Achimwene Safari. Ndege ya ardhini hiyo.
Sawa, asante sana. Kwa safari za Iringa na Mbeya, sio? Nyanda za juu kusini.
Makambako.
Na wapi? Na Makambako.
Makambako.
Makambako si ndio Iringa Iringa huko huko?
Huko huko.
Ndo Njombe huko. Njombe wana timu ya mpira inaitwa Nazareti na nyingine inaitwa Zamaleki. Lakini ninachokijua ni kwamba kuna urahisi sana wa miundombinu ya sasa kwenye kusafiri kutokana na mazingira ya nchi yetu, namna ambavyo inaonekana iko smart, unaweza kufika Makambako kwa uharaka. Sasa sijajua kasi ya hiyo ya Achimwene, kasi yake na ndio umeisikia hapo, umesema kama ndege fulani.
Iko vizuri. Hana mambo mengi. Yani kama hujapanda ndege, unajua kuna mtu anakuambia mimi nafika faster tu kwa sababu nimepanda ndege. Sasa Achimwene Safari hiyo ni ndege ya ardhini.
Babu Zaka amelike comment yako.
Eh?
Sababu ndege ya ardhini ni Iliza.
Ukiona maana gani? Kwa Babu Zaka amelike.
Comment yako ya.
Mzinga, sasa turudi tuangalie soka letu la hapa nyumbani, ligi kuu ya NBC 2022 2023. Unaona inaendaje?
Yaenda vizuri. Ushindani ni mkubwa. Lakini kabla ya kuangalia ushindani kwanza, naangalia mazingira ambayo yametengenezwa mpaka ligi yetu kufikia hapa. Miundombinu. Sio, msimu huu nimeona bodi ya ligi wako harsh sana. Sio harsh kwa maana ya kufanya mambo kwenye namna ambayo sio nzuri. Wako harsh kwenye namna ya kuhakikisha tunaiona ligi nzuri. Yaani ile harsh ya kuwa na faida. Miundombinu mingi hususan ya viwanja inakuwa smart sana. Yaani wamekuwa wakali. Uwanja ukionekana una changamoto tu umechezewa leo, ban. Kama unakumbuka ligi wakati inaanza, tumeona timu nyingi walienda kuweka maskani yao uwanja wa Liti, uwanja wa Singida. Umeona? Nyingi Dodoma Jiji alienda pale, Kucheza Mbeya City, alienda pale kucheza kama sikosei na Prisons. Alienda pale kucheza, yani timu kadhaa zilienda kuchezea pale. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na viwanja. Lakini pia nakumbuka Coastal Union alienda kuchezea Arusha, Sheikh Amri Abeid Kaluta aliacha uwanja Mkwakwani. Alienda pia Polisi Tanzania, kaacha uwanja wa Ushirika, kaenda Arusha. Ile maana yake ni kwamba vile viwanja vya zamani ambavyo vilikuwa vinatumika vina changamoto, bodi ya ligi imesema hapana. Kwa hiyo wameweka ndita, wamekuwa harsh katika hilo. Ruvu Shooting walikuwa watumii tena uwanja wa Mabatini, wanatumia uwanja wa Uhuru, sio? Ndani ya msimu huu tumeona hiyo. Kwa hiyo ina maslahi kwa sababu klabu wana push up kwa ajili ya kuhakikisha wanapata ile home test ya kucheza nyumbani, wanaboresha viwanja. Kwa hiyo viwanja viko smart. Lakini pia matangazo television, msimu huu tumeona mechi zinachezwa usiku huko, saa 3 kinapigwa, sio? Saa 2 huko kinapigwa, saa 1 kinapigwa. Mechi za saa 8 zipo lakini zimepungua. Tunatoka. Trust me, kwa pengine kuanzia msimu ujao huenda tusione mechi saa 8. Yaani huenda, nazungumzia huenda, mimi sihusiki na mamlaka, lakini huenda tusione na hizo mechi za saa 8. Itakuwa tumetoka kwenye level ya kucheza huo muda. Lakini pia kuna jambo sasa hivi tumeliona kawaida kwa sababu ishakuwa kawaida. Of course ishakuwa kawaida kwa kwetu, lakini jambo la kushangaza sana kwa nje. Kuonesha mechi zote zote live. Umeelewa? Hilo jambo ni exceptional. Umeelewa? Hilo jambo ni exceptional kuonesha mechi zote. Mimi sijui nchi gani na gani ambazo Afrika zinaonesha mechi zote live. Labda ni South Africa, labda South Africa. Lakini the rest wamekuwa kistruggle. Kuna sehemu fulani nimefika, kuna site source moja nimeiona imeandika ligi yenye prize. Sasa ukiacha mambo miundombinu na television, prize East African Central, ligi yetu sisi ndo namba 1 kwa thamani ya ligi. Ukienda Africa kuna source imeandika ligi yetu sisi kama namba 2 kwa prize, yani zawadi. Umeelewa? Namba 1 imeandikwa South Africa, namba 2 imeandikwa ya Tanzania. Sio? Watu wanaweza kujiuliza zile za Northern Africa kwa nini hazipo? Zenyewe price zao ni ndogo. Price ile zawadi ni ndogo. Sijui niwekeje sijui. Yaani naomba niishie hapo. Nisije nikafafanua nikaleta mjadala mkubwa, yes.
Usiendelee.
Lakini ligi yetu iko mbali, sio? Ligi yetu ya NBC ni miongoni mwa ligi 12 Afrika ambazo zinawakilishwa na klabu 4. Afrika kuna nchi 54 wanachama wa CAF. Lakini sisi tuko kwenye 12. Ukienda kwenye renki za FIFA Afrika tuko sio namba 34, sio 36, kitu kama hiko Afrika kwenye nchi 54. Lakini kwenye club level tumeenda mbali. Hiyo FIFA maana yake ni national team. Kwenye club level tumeenda mbali. Tukija sasa kwenye engo ya ligi kuchezwa, ushindani umeongezeka. Big profiles ziko hapa, wachezaji wakubwa wako hapa na wengine wanaendelea kumiminika. Kuna wachezaji unasikia huyu mchezaji anaenda timu ambayo sio Simba, sio Yanga wala sio Azam. Wewe unajiuliza, "Oh, kwa nini anaenda huko?" Umeona? Ni mchezaji ambaye wasifu wake ni mkubwa, lakini kwa sababu ligi yetu imekuwa, klabu zinachukua wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, kwa hiyo ndio unaona, okay, ni kitu cha kawaida. Leo hii Geita Gold unaweza kusajili mchezaji mkubwa ambaye kawahi kucheza French League A, sio? Wako naye na wana accommodate maisha yake na anaishi na alalamiki swala la mshahara. Maisha yanaenda. Kwa hiyo ligi yetu kuna level fulani tumefikia, ushindani unakuwa mkubwa kutokana na hayo mazingira ambayo nimezungumzia. Nimezungumzia vitu vingi sana hapo. Sikuvizungumzia kwa bahati mbaya. Nimezungumzia swala la prize inachopatikana kila kwenye nafasi pale kuna hela inaongezeka, sio? Nimezungumzia swala la miundombinu inasawili watu kuoneshana uwezo uwanjani kwa sababu wanacheza kwenye miundombinu rafiki, sio? Nimezungumzia muda wa kucheza mpira pia unasawili. Nikazungumzia mechi za saa 8 huenda zikatoka kwa sababu saa 8 sio muda rafiki. Lakini pia nimezungumzia profile ya wachezaji. Wachezaji wengi wakubwa ambao wanakuja nyumbani. Kwa hiyo ushindani wa ligi ni mkubwa, that's why unaona hiki ambacho kinaendelea katika ligi mpaka sasa.
Sawa Mzinga, tuangalie hapa mbeleni tuna mechi kubwa. Tunaangalia kuna Azam dhidi ya Yanga Sports Club ambao mchezo utachezwa tarehe 25 siku ya Christmas katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini tarehe 26 KMC dhidi ya Simba Sports Club kule CCM Kirumba Mwanza. Tuanzie kwa hapa, mtazamo wako ukoje kuelekea mchezo wa Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club? Mtazamo wako ukoje?
Ni mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo ina pressure nje. Ndio mechi ambazo ni kama guarantee kwamba Azam inapoteza, anaweza kupoteza kwa Yanga, au Yanga atapoteza, anaweza kupoteza kwa Azam. Yaani ni mechi fulani ukiangalia unapata picha zote mbili kwamba Azam anaweza kupoteza au Yanga anaweza kupoteza. Tofauti na Azam akicheza na timu yoyote isipokuwa Simba na Yanga, priority anakuwa Azam.
Umeelewa? Kwa Azam anashinda hiyo mechi. Yanga asipocheza na Azam na Simba, the rest wote una uhakika kwamba hata kama atapoteza, unakuwa na hakika kwamba anashinda. Lakini tofauti kwa hao wawili. Kwa hiyo zinakutana timu mbili zenye uwezekano wa matokeo yote. Mimi mechi yangu bora zaidi msimu huu ni mechi ya Yanga na Azam, ile ya kwanza ambayo ilipigwa Benjamin Mkapa, mabao 2-2. Unakumbuka? Ndio mechi bora mpaka sasa.
Kwa nini?
Intensity ya mchezo, watu walikuwa wanakimbia sana, yamefungwa magoli ya kibabe sana. Yule Feisal ana balaa, katokea benchi sio? Akaenda kupiga chuma mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani hivi ambayo wachezaji walikuwa wanakimbia, yule Kipre Junior anateleza kaka kwa mafuta, ndiye anaingia ndani ya box. Ile mechi acha. Nilikuwa Taifa. Nilienda kuiangalia ile. Kwa hiyo nimeiona kwa macho yangu kabisa ile mechi. Ndio mechi yangu bora. Kama ilivyo msimu wa nyuma yake. Msimu uliopita mechi bora ilikuwa Coastal Union na Azam FC pale Azam Complex. Hiyo Coastal ametoka kucheza na Namungo, afu akaingia pale. Acha hiyo mechi.
Kwa unaona kabisa utakuwa ni mchezo mgumu.
Exactly, hiyo mechi ni ngumu sana. Mechi ni ngumu sana. Timu zote mbili ziko vizuri. Run yao ya ushindi ni nzuri. Points ambazo wamepishana sio nyingi. Position ambao wapo kwenye ligi inachagiza kuona mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu sana. Wanakutana Idris Mbombo Ilunga pamoja na Fiston Kalala Mayele. Ingawaje Dube amekuwa akiamua sana hizi mechi kubwa. Ya, aliwafunga Simba pale msimu huu mwekevu. Akawafunga na Yanga ile kabla hajaanza unbeaten ile. Ile ni Thunderbolt ile. Mbaya ikaingia ndani. Kwa hiyo ni mechi zake Dube, mechi kubwa amesha prove kwamba anaweza kufanya kitu kwenye mechi kubwa, lakini hata Idris Mbombo pia ameshacheza hizi mechi kubwa nyingi sana. Kacheza mechi ya Hilal na Merreikh Sudani, kacheza mechi nyingi Zambia za Zesco akiwa na Nkana. Kwa hiyo na yeye ana experience kubwa ya big matches kama hizi. So ukimweka pale juu anaweza kukusurprise. Kwa upande wa Yanga hatuwezi kuongea sana. Fiston tunafahamu balaa lake. Kawafunga hawa wa Azam mwenyewe. Pale Chamazi alifunga bao bicycle kick ile. Hatari.
Sawa, tukija kwa KMC dhidi ya Simba Sports Club tarehe 26 dimba la CCM Kirumba kule jijini Mwanza.
Nasikia ugumu, nafikiri ugumu wa mechi unachagizwa na uwanja. Ya viwanja vya mikoani hivi bwana, sometimes inakuwa vikupi guarantee sana ya ushindi. Inakuwa viwanja vigumu. Lakini performance wise Simba wana perform vizuri kuliko KMC. Ila KMC wana wachezaji ambao wakiamua kwamba hii ni big match tukaze, wanakaza. Rejea katika mechi yao ya kwanza ambao walicheza na Simba hapa Mkapa, bao 2-2. John Bocco, Ayubu Kiombo kama sikumbuki, kama sikosei. Lakini huko goli la huko George Makanga ambaye mpaka sasa tunazungumza na bao 4. Si ndio? Ana bao 4 Kevin Master yule. Fiu! Chuma. Kwa hiyo ni mechi ambayo wachezaji wa KMC wana call it ya kusema tunang'ata meno, hii mechi tunaitaka, na wakafanya kitu. Lakini bado Simba ni favorite kwenye hiyo mechi kutokana na aina ya kikosi, performance wise Simba haijapoteza muda mrefu, wana hiyo winning mentality ipo ipo. Of course mechi iliyopita dhidi ya Kagera mechi ambayo imeisha, lakini hakuna kumnyeshea kidole, unasema tu tumepambana, sio? So hata hiyo ya CCM Kirumba itakuwa ngumu sana.
Nikushukuru au nisemeje?
Achimwene.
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 Kanogewa sana na Achimwene Safari, ndege ya ardhini. Kama vile ambavyo nilikujuza awali, kama wewe unapenda kusafiri basi kutoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Dar es Salaam kuelekea Mafinga, lakini pia Dar es Salaam kuelekea Makambako, basi usijiulize sana ni usafiri gani ambao unatakiwa kusafiri nao. Ni Achimwene Safari, ni kila siku. Lakini pia KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu na nguo za kiume. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Josen Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3.
Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.